Hiyo bana, inakuwaje? Hope you good kabisa. Karibu kwenye taarifa za burudani ambazo of course umekuwa ukiwish kuzipata. Mimi naitwa the one and only Chris JR ambaye nakuwa nakupatia taarifa za burudani ambazo zimekuwa zikihop na kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Zile trending zote za masuperstar celebrities kutokea hapa 245, basi tunakuwa tunakukusanyia na kuhakikisha kwamba nakupatia wewe ambaye umekuwa karibu na sisi. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kuzipata update kama mamilioni ya watu wote duniani ambao wamekuwa wakienjoy taarifa ambazo zinatoka hapa hapa 245. Of course 2024 bana, zimeanguka ngoma nyingi sana, wasanii wetu wamefanya makubwa sana kwenye industry kuhakikisha kwamba game inakuwa poa, inachangamka ndani bana na nje ya muziki, kwa sababu muziki bana una pande mbili, muziki una pande mbili, ya ndani na pande ya nje. Pande za nje ndio kama kuwa na vitu vingi sana ambavyo vinapelekea muziki kuwa hai, kwa maana ya kwamba unakuwa unachangia game inakuwa poa sana, inakuwa imechangamka. Lakini bana, wasanii wetu this time bana wamefanya ngoma mengi sana. Shout out kwa artist wetu celebrities ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye game bana, wameachia album, wameweza kuachia EP zao ambazo zimekuwa zikifanya poa sana katika mitaa Tanzania hapa, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo zimekuwa zikipokelewa vizuri, na hii inaonyesha kwamba juhudi za wasanii wetu zimekuwa zikionekana kadri siku ambazo zinakuwa zinasogea, na mabadiliko yanazidi kuonekana kadri na sayansi na teknolojia inazidi kubadilika, kwa sababu way back tulikuwa tunafanya muziki ambao ulikuwa kweli muziki ambao hauna bana hu make money and such, lakini this time around bana muziki umekuwa ni business kama business zingine, kwa sababu watu wana draw money na wana enjoy kupitia bana muziki. Bana mwaka 2024 kama nilivyokuambia, zimeweza kuanguka albamu nyingi sana kwenye game na watu wamekuwa wakifurahia, ambapo wameweza kuachia album mwaka huu. Huwezi kumwacha Young Lunya na album yake, Stamina ameachia albamu yake, Harmonize ameachia albamu yake, lakini pia Rayvanny ameachia albamu yake, Ibra ameweza kuachia EP yake, bana Marioo ameachia albamu yake, Roma ameachia albamu yake. So zimeanguka albamu nyingi sana kwa mwaka huu 2024. Hope kwamba utakuwa umepata albamu yako bora na ngoma bora kabisa kwa mwaka huu 2024 ambayo utakuwa umeenda kuitazama. By the way, ya tarehe 20 bana mwezi huu wa 12 Zuchu pia ameweza kuachia albamu yake. So anakuwa anajumuika na wasanii kibao ambao mwaka huu 2024 wameweza kuachia ngoma zao kwenye game. Ukiachana na hiyo story ya kuweza kuachia hizo album bana, na hope kwamba utakuwa na ngoma yako na album yako bora kwa mwaka huu 2024 ambayo itakuwa imefanya poa sana. So keep enjoying na endelea kusikiliza pia, usiache kwa support wasanii wetu kwa sababu wanatumia nguvu nyingi sana kuweza bana ku make money na kutumia muda mwingi sana ku make music so ziweze kuenjoy. Bana, ukiachana na hiyo story za hizo album zote, tunayo story ya mtu mzima kutoka hapa Tanzania anaitwa Baraka The Prince. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, yeye amekuja tofauti na kutoa maoni yake juu ya albamu ambazo zimeweza kuachiwa mwaka huu 2024. Yeye bana amekuja juu zaidi na kuweka comments yake kwenye upande wa positive, kwa maana ya kwamba amecomment ili kumake. So swala hili bana limekuwa likiweka utata na kuweka na njia mbili tofauti kwa mashabiki wa Bongo Flava. Nini ambacho kilikuwa kimezungumzwa na Baraka The Prince? Yeye ameziponda albamu za mwaka huu bana, zote ni mbovu. So amekuwa akijiuliza ni creativity zimekuwa zimeisha au wanetu wamechoka, tupishe kwenye game ile bana. So kilichoandikwa na Baraka The Prince kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, yeye aliweza kupost na kuandika, "Sema wanangu, tuseme ukweli, hizi albamu zinatoka ni mbovu balaa. Sasa sijui ni maarifa ndio yamekwisha kwenye vichwa vya wasanii wenu mlioamua kuwapa nafasi bana kwenye media na vyombo vyenu vya habari. Mbaya zaidi hakuna wa kusema ukweli, kila mtu anamuonea mwenzake ni shy usoni, ila moyo unajua hizi ngoma ni mbaya." Aka emoji za kucheka, maana nowadays hadi wenye bana nyadhifa na maarifa wamekuwa machawa. Nafikiri kuwa mtazamo wangu muda wa Tanzania East Africa kuwapa masikio nafasi watu wengine ambao wengine sasa tumechoka na porn Jojo music masikioni mwetu. Bana ameweza kucomment kuachia maoni yake juu ya albamu ambazo zimekuwa zikitoka mwaka huu 2024 kwamba zimekuwa mbovu sana. So tukija kwenye comments hapa, wadau wamekuja kwa comment nini? Sababu sahihi kwenye album baadhi nyimbo huwezi sikiliza kila lika. Album nyimbo 20 mbovu, kuna utafikiri 18 utafikiri hazikupita BASATA. Lakini mwingine anakuambia kwanza huyo Baraka ni nani kwani? Huyo anakuambia unamjua Mbosso huyo Liki? Ambia mwenzako mwenzenu Baraka hana cha kupoteza, ashashindwa.
Mwingine anasema akipata nafasi ya kuutumia wakati utumie 2015, huyu aliteka watu, sasa hivi ana kazi ya kukosoa. Unasema atoe albamu yake. Anasema nyie tulieni, kila mtu atachanganikiwa kivyake. Wanakwambia kamdomo kamdomo kamdogo. Wanakwambia yes tena kubwa sana. Ila poni za Jojo, kila mtu ashinde mechi zake. We mbona umekimbia kama kweli bado unaweza, njoo kwenye uwanja wa vita. Wanakwambia yeye kaimba ipi sasa hivi? Huyu mwingine anakwambia fanya wewe sasa Cheusi Mangara. Wanakwambia anataka kuwa kama Willy Paul. Hii ni comments za wadau maana baada ya kuweza kuongelewa juu ya ishu nzima ya kwake Baraka juu ya ishu za ya ngoma ambazo zimeweza kudondoka mwaka huu 2024. Nini ambacho kilikuwa kimekomentiwa kupitia peji yake ya of course kwenye peji yake nini ambacho kilikuwa kimeandikwa zaidi? E bana, mtu mzima amekuja kushare zile moments ambazo zilikuwa zime happen ili kuweza kuwaonyesha watu kwamba is not really ile ambacho kilikuwa kinafanyika. So ameweza kushare pia, niambie tufunge mwaka na maumivu au furaha? Yes I do. So Baraka aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba akiuliza mashabiki je, ngoma gani ambayo wamekuwa wanahitaji. Unasema yani maumivu yote tuliyopitia kwenye kupoteza wapendwa bado unatuliza Baraka, kuwa na butu basi, nacheka kama mazuri. Unakwambia tunda ua. Unakwambia sema we jamaa, huwa unajua tatizo lako ni kiburi, au sio bana? Mwingine anakwambia maumivu jamani, maana anakwambia bana, kuimba unajua tatizo dharau, naomba mnifollow. Anakwambia da, hii nyimbo imenifanya unyama sana. Comments zimekuwa ni nyingi, maana Baraka aweza kushuhudia pamba kusema kwamba anaweza kuachia EP yake, anaweza kuachia ngoma yake ambayo inaweza kuwa ya kufungia mwaka. So akauliza mashabiki wake iwe bana kwa mtindo gani, ya furaha au huzuni. So hiyo ni Baraka the Prince kutoka hapa 245 Tanzania, ambako amekuja naye kushare kwamba is ready kuachia ngoma yake mpya ambayo inataja kutoka hivi karibuni, lakini ameziponda albamu za Tanzania kwamba ambazo zimetoka mwaka huu ni mbovu kinoma noma. So achia comments yako bani, unaungana na Baraka kwa asilimia ngapi juu ya hizi hicho ambacho bana ameweza kukisema kwamba albamu za mwaka huu ni mbaya sana. Nini ambacho kimeweza kuzungumzwa kuzingatiwa zaidi? So weka comment yako then mimi nitaisoma kwenye time ya entertainment, time za burudani. So bana, mambo imekuwa ni mengi sana. Endelea kufurahia bana Mfikwa Digital TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuzipata update kama milioni wa Tanzania ambao wamekuwa wakifurahia kile kitu ambacho tumekuwa tunawapatia kutoka hapa Tanzania 245. Mimi naitwa Chris JR, the one and only, the most expensive presenter.